Persons living with hearing impairment have decried increased isolation, and the society failing to understand their plight due to communication breakdown. While speaking in Thika during the launch of the Deaf Awareness Week, they lamented the lack of services in both the public and private entities and called on all stakeholders to embrace the inclusion of sign language interpreters in both public and private workplaces. They braved the sun to walk around the streets of Thika, into various supermarket and the Thika Level 5 Hospital as they sensitized the public on their plight and the need for inclusion. They insisted that sign language was the third national language in our country beside English and Kiswahili, and there was need to incorporate sign language interpreters in all public gathering and places of work so as to cater for all persons living with hearing impairment. They observed that stigma remained the greatest challenge as the society still looked down on them despite persons living with hearing impairment possessing exceptional abilities.
So kuna changamoto katika services zenye tunapata kwa serikali na especially katika ile setup tuko nayo hapa Thika. One thing, watu ambao wako na disability ya kutosikia, ukiwatazama disability yao haionekani. Ukiwatazama huwezi jua wako na disability. Na unakuta wamepewa nafasi ya kuuza biashara ama kufanya biashara hapa Thika, na wakati kanjo wanakuja wakiangalia watu wako na ulemavu hawaoni watu deaf kama wako na huo ulemavu. Kwa hivyo wanakuwa na hiyo changamoto, vitu zao zinachukuliwa, zingine zinaenda na zinaenda zinakuwa confiscated kwa sababu ulemavu wao hauonekani. Challenge nyingine ni wakati wanashikwa, kunatokea msako wa polisi, na wakiwa pale polisi akija akimshika akimwongelesha hamjibu, na yeye polisi anafikiria huyu mtu ni ile wanasema ananyeta, anakuwa kichwa ngumu, lakini ukweli ni kwamba hajamfahamu, hajaelewa. Na ni vizuri hata polisi akiona mtu ameshika mtu na hamuongeleshi ama hamjibu, yawezekana huyo mtu ni deaf. Kwa hospitali kuna challenge kwa sababu mgonjwa akienda pale hospitalini na ile ugonjwa ako nayo inahitaji kupeana wa historia yake, hana injury yenye daktari anaweza ona, most of the times hataweza kumtibu kwa sababu hataweza kujielezea, na hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo katika taifa letu. Na ni vizuri kama venye tunasema siku ya leo, sign language for us all inafaa ikue na kila mtu. Na ukiangalia watu ambao tuko na wao hata wenye tuko nao siku ya leo ambao ni deaf, huyo mtu hawezi kupiga nduru akiwa katika hitaji, hawezi ku scream, hawezi kushout aitishe msaada. Na mara mingi utakuta jambo kama hilo linaweza tendeka na yeye hataweza kuitisha msaada, na akienda hospitalini pengine hataweza kuelezea vizuri venye kumeendelea. Na ni vizuri tujue hiyo inaweza happen, inatendeka, na kuna endelea katika deaf community, kuna ile kufundishana in case hili jambo litokelezee, unafaa kufanya nini. Wanafundishana wenyewe kwa wenyewe, na ili kwamba ikikuwa na jambo kama hilo, kuna zile hatua mtu anafaa kuchukua.
People suffering from hearing impairment or deafness face many challenges every day. They have problems in expressing themselves properly and responding to the people around them. A very common problem among them being the inability to hear public announcements. They also face challenges with healthcare providers due to lack of availability of sign language specialists or getting an interpreter or a family member to accompany them to health facilities. At police stations, they are reluctant to report atrocities against them because of communication barriers. The lack of proper representation in workplaces and government agencies is also their biggest challenge.
Leo ni siku ya watu ambao hawasikii. Sisi kama watu hawasikii tunauliza serikali tusaidie angalau kidogo, na pia wawe wakitupa msaada. Hapa Kiambu kuna watu ambao hawasikii, wengine wanauliza kazi lakini karatasi zao zinawekwa huko chini kwa kuwa ni ngumu kuzungumza na wao. Kwa ofisi mingi za serikali hakuna watu ambao wa kutafsiri na inawa ni ngumu sana. Watu wengi ambao hawasikii hawana kazi. Tunauliza muweze kuajiri watafsiri wa ishara.
Ndio kuzungumza iwe rahisi. Wakati tunapoenda kwa hospitali za serikali, tunaingia humo, lakini kuzungumza na hao ni ngumu sana. Tunajaribu, hao wasimamizi wanatufukuza. Tunauliza kama wanaweza kuwa na mtu wa kutafsiri. Kwa mfano tulikuwa tumehudhuria hospitali ya serikali, lakini kulikuwa na changamoto. Tulikuwa tukizuiliwa na hao wasimamizi, maana kuzungumza na wao ilikuwa ngumu. Tunauliza serikali na huduma za afya muweze kuwaajiri watafsiri na tutafurahia sana, ndio tuwe tukipata huduma kama watu wengine.
Challenges for the deaf, we want to look for work, tunatafuta kazi hatupati. It is not easy to ask for work because communication, it is not good to get the information for the people who are disabled. So hiyo ndo worry tuko nayo na pia challenges ndo maana tunasuffer. Nataka serikali ijue deaf na pia time tunauliza vitu zingine tuambiwe, si ati kukuja baadaye, kuja baadaye, kuja baadaye.
So here we want to achieve the celebration for our problems to be heard. So we want to inform the public, we the deaf and persons with disability, means disability we cannot work, we can work because it is only that we are deaf, we are not hearing, but we can work.
Ile requirement na hata iko kwa sheria, hakuna mkutano yoyote ya public inafaa kufanyika kama hakuna interpreter. Na siku ya leo tumeona hata deaf wenyewe wakisema waruhusiwe pia wenyewe wajichagulie yule interpreter wenye anajua anaweza kuwasaidia. Viongozi wetu, wanasiasa na hata chiefs na mikutano yenye inafanyika locally kwa baraza, unaenda unakuta hakuna interpreter, na mara mingi unakuta deaf hawapendelei kuenda kwa ile mikutano kwa sababu wanajua hakutakuwa na interpreter. But ningeomba tu tuweze kuleta mabadiliko, na ile mabadiliko tunaweza leta ni kwa njia hii, tukuwe na interpreters katika mikutano yetu yote, na the deaf people wataweza kutokelezea katika hiyo mikutano.